Lakini hakuna kitu ilifanyika, hakuna hata kitu inaendelea. Hiyo siku tu ali request ya kuja tukakaa.
Ana request aje kwangu?
Sawa.
Kwa bedi yangu kwanza. Huyu si malaya huyu.
Niaje mzito? Niwasumbue dakika moja tu. Poleni tu dakika moja tu tafadhali. Ni mguu imevunjika tu, ningekaribia dakika moja tu. Acha basi niwa explainie, nisiwasumbue sana. One minute tu, si kitu basi prank. Hata hiyo kamera iko on. Uko fiti? Okay, mimi naitwa Steve ama Big Man Steve. Sijui kama nyinyi ni fan wa social media ama mmeona sura kama hii ama ni si familia hata kidogo. Ni familia ama nikitoa dini inakaa familia kama umeniona place kama gani?
Inakaa familia.
Mkubwa umeiona pale?
Siwezi sema.
Sija, mi sina noma hata na hata simkatini, ile tu tunafanya advertisement fulani na tunaomba sana support yenu. Sisi ni content creators na kazi yetu, acha nikuonyeshe. Sidhani si ni watu wakora ama naona uko protective sana na mama, utaki mtu apite na yeye. Hatuna ubasi, huwa hatupiti na mabibi za watu. Sisi ni kuomba. Unajua Kenya ni kujengana, unaweza kutana na mtu kaa stranger, next time hamjui mtakutana wapi. Na ni ile hali ya hustle tu, tumesema hakuna haja tukae kwa nyumba na tuko na uwezo na akili na kila kitu.
Mm.
Ndo hii hata unaweza karibu hiyo. Unaona, umesikia kitu kama Comrades Flavour
Mimi ndo nawasikia kwanza.
for the first time, na wewe ni Mkenya.
Ah, mimi sina hiyo. Ah,
Ai, kwani baby girl umesikia Comrades Flavour?
unajua
Sijaisikia.
Ai, na mnaishi Kenya bana,
so unajua mimi mbona social media alafu sasa mimi ni mtu wa busy busy sana.
upendi hata kidogo? Oh, okay, mi sina noma. Nashukuru, hata ndio maana nimesema acha niwaonyeshe.
Mm.
Sisi ni ma content creators, hiyo ndo channel yetu Comrades Flavour.
Yeah. Okay.
Sasa mi ndo host, lakini usijali nini ajali tu nilipata.
Mm.
So nilikuwa nawaomba support tu mnidunge tafadhalini tu, kama mnaweza ni subscribe ya.
Mm. Okay, tuta subscribe.
Anajua mtasahau mkubwa na anajuanga tunakutananga na watu wanatuambia tuta na hata tufiki 1 million subscribers.
Eh. Mm.
Baby girl mwambie tu msubscribe, ni kama Wendy anakusikia
Sawa.
hata saa hii si next year utampatia mapenzi ya kuwe confused kidogo asisubscribe.
Subscribe.
Na ni kuwaomba tu tafadhali, kwa roho zenu
Yeah, so tuta subscribe. Nita nini?
Sawa.
Nita subscribe.
saa hizi tu mkuu, tafadhali naomba tu baby girl, hata wewe subscribe tu, ni kuomba, sina noma.
Mm.
Tunaweza weka ni wa subscribe muone. Siwezi iba simu, mimi ni mtu mzuri. Hata nikiiba nitakimbia wapi?
Mm.
Sahii hata kuku imenishinda na mbio.
Nisha subscribe.
Kwa sure mkuu wangu umenienjoy ba.
Nishamaliza.
478K subscribers. Unaona tunataka tufike 1 million mazi.
Mm. Yeah.
Na tuwezi fika 1 million tukikaa kwa nyumba, ndio maana unaona tunajituma hata kama tunaumia.
Mm.
Ni mama, si ndio?
Ah, sisi tunatembea.
Hakuna mtu anaweza shika sitaki. Hakuna mtu anaweza.
Okay.
Ukisema hivyo next time tutamchukua tuone kama ni sisi, tutamchukua sisi tumuoe tuone kama ni sisi.
Eh? Hapana. Nilikuwa nakutania ni mamangu.
Ona.
Ma mama ya.
Mama wa yours. Ukisema mamako tena ni mamako, mama wa yako.
Mm, okay, in other hand, cause kuna vitu mambo ananifanyia.
Oh, nimeulize.
Mm.
Okay, kuna thank you kwanza for subscribing. Tulikuwa na first pair tunapatiana today is on a Friday, na ukiniona hivi kuna something we are trying to promote.
Yeah. Mm.
Apart from promoting pia we are trying to, sijui kama tunaweza simama hapo dakika moja hapa, dakika moja tu niwaambie mnaweza angukia kitu hapo tu kwa hii mawe tu dakika moja nikiwa explainia,
Kulikuwa kuna safari tunaenda.
tafadhali tu mtaenda ni ofa hata ni wewe nyinyi itawasaidia sana, si hata yangu, because mmenisubscribe, sitaki kuacha hivi.
Gift hamper tuseme at least kusupport channel.
Mm.
Kuja tu hivi tu tafadhali. Uko na wasiwasi ama kuna demu wengine ama unapeleka uchu
Ah, ni pale naenda, mahali naenda.
ni mbali sana. Dakika moja tu tuta nini? Tafadhali tu nikuulize, wenyewe ni mfano wa movie?
Movies.
Mm.
Okay, personally movies napenda lakini sio sana.
Baby girl, are you fan of movies? Kati ya movie na KFC, which one do you love sana?
KFC.
Ah, ndio tunataka kuwapanga. Kujani basi ni wapange. Kujani wapange kama mtakuwa willing. Hii kama mko willing ni sawa.
Yeah.
Tuko na offers na hiyo ni yenu.
Yeah.
Hata kabla tusimame nitawapanga. Tuko na offers na hiyo ni if you are willing.
Yeah.
Hiyo tutaifanya mbele ya kamera if you are willing.
Mm.
So before atawashe kamera, first tuko nao moja, huwa tukikutana couples especially on a Friday, mngekuwa ati nyinyi wazazi ama nyinyi wazazi
Mm. Yeah. Mm. Yeah, of course ni wazazi.
of how many kids?
One kid.
How old?
One say 2 years.
And 2 years.
Mm.
Mmekaa pamoja for how long?
Kuanzia saizi.
Ndo tunaenda kuingia kujaza.
Ndio mnaenda kuingia 3 years. So niulize swali. Kwa mngekuwa mmeingia 3 years, gift ingechange.
Mm.
Tuko na ofa ya KFC. So mami, ungepata ofa ya mbuzi, mbuzi ni 12,000, ofa ya KFC ni 3K. Hiyo mnaweza enda mjiponyeze nayo vile mnataka. Ungekuwa na movie, ingekuwa movie KFC, lakini mmeniambia mpendi movie. Sasa tuwezi wapatia ofa ya IMAX mwende watch movie 3D.
Ah, yeah.
So hii ofa ya KFC, lakini hii channel ni ya inaitwa Comrades Flavour vile mmeiona.
Mm-hmm.
Reason inaitwa Comrades Flavour because we have to flavor relationship.
Yeah.
Na last month nilikuwa nasema ilikuwa a month of men.
Yeah.
Alikupeleka out.
In hawezi kosa.
Sema tu kupeleka ako, alikupeleka.
Eh, ufuatilia kila kitu kwa pigo vile inafaa yani.
So hiyo mlikuwa mnaijua vizuri.
Hiyo iko sawa.
Hii ni month of women. Utapeleka out. Sisi out za kawaida anakupeleka.
Hiyo ni shughuli yangu.
So this time mimi nataka niwapeleke out na sponsor na cha.
Yes.
Because hii kitu tulisema flavor na nyinyi, we have to flavor your life. Life isikuwe boring. Na mseme courtesy of Comrades Flavour.
Yeah.
Msha subscribe tick, mshaingia kama fans tick.
Mm.
Kitu ya pili tunaulizanga sasa watu before tuiapprove na tuiseme kila kitu. One,
Yeah.
are you genuine to her?
Mm.
Two, kuna kitu ili trend na nilikuwa nauliza watu hii wiki, na kama mko sawa and comfortable kuijibu kwa kamera nitashukuru sana.
Yeah. Yeah. Yes.
Kuna mtu alisema nini? The marriage inabamba mafala. Si mlisikia kitu kama hiyo?
Marriage inabamba mafala.
And I want you to explain to me, mnijibie huyo mtu kama nyinyi ni mafala kupendana ama nyinyi si.
Yeah. Hapana. I know.
Are you comfortable with the camera? Utupatie jibu. Hiyo ndio discussion tulikuwa tunauliza watu. Tafadhali tu. Mkuu, tafadhali.
No. Mimi the camera.
Mami ako na jibu, hata ana boil na answer, anaona hata namwastia time.
Yeah.
Ya haraka haraka tu, tuseme tu kwa kamera. Ujibu one, how have you made it up around hii for 3 years?
Yeah. Mm.
Is it an easy thing? Na advice youth yote akuko nje pia. What to consider. Juu hii ndoa si rahisi.
Yeah.
Na wewe pia advice wasichana majenzi wa kuku. Hii kitu si rahisi. Kama ni rahisi useme, kama ni ngumu unasema. Unaweza ongea kwa kamera tu. Ndio tuende mambo ya KFC haraka haraka ni waache
Sawa.
tafadhalini. Tusimame hapa. Hapa. Kati ya hii background na hii gani poa? Kwa best. Sasa karibia tu kidogo.
Hapo.
Kama nikae katikati ndio niwapatie mic hivi na hivi.
Mm.
Tafadhali. Tafadhali tu. Sasa kae na hapa. Tuko sawa hapa. 1, 3 years si mchezo na kuwa na mtoto inakuja na challenge.
Yes. Mm.
Hebu ni advice ya vijana wenye wanataka kuingia kwa ndoa vile wajipange.
Okay. Kuambia kuwajipanga, mingi kuambia kwanza wachukue muda wao mwafaka kukaa chini na kuangalia the right person anataka kukuwa naye kwa relationship. Umeona? Kwanza si tindo utasema ni kitu yenye utakimbilia tu safari moja na useme utaiachieve once. No. You take time. In fact, hata mnaanza kudate tu mapema. At least mna date kitu kama miaka 3, Miaka 4 ndio muoane, ina make sense cause hata mi nilianza kwanza na kumdate. Nikamdate, nikamdate, nikamuoa cause nimeshafikia malengo yenye mimi nataka.
Wow.
Eh.
Lakini najua hujalipa mahari, but hiyo usijibu. Baby girl, advice song hapo kidogo saa.
Yes.
Baby girl,
Yes.
nyuma kidogo, one step. Baby girl, ambia wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa wakidhani ndoa ni stori za jaba.
Okay, actually the thing is marriage haibambi mafala, lakini you have to choose wisely. Mtu mwenye uko naye na unaangalia kabisa huyu mtu mtaenda naye wapi na mtafika wapi. Na kwa marriage lazima kuwe na ile kitu inaitwa understanding. Mwelewano in case mkoseane, mnafaa kufix vitu, usijump into conclusion.
Wow.
Yes.
Do you understand your husband?
Sure, I do.
Akikosea, do you forgive?
Yeah, I do.
Because pia niliambiwa without forgiveness kwa marriage hamwezi songa. Do you understand your wife?
I understand.
Akikosea, do you?
Nasameana, maisha inasonga.
Wow. Do you sometimes tell her how much you love her? Unaamka hata randomly? Ashai kukuundia breakfast in bed?
Si mara moja ama mbili.
Si ukiwa mgonjwa.
Yeah, si mara moja ama mbili.
Shai. Ni kweli bro.
Okay, hapo nitasema so like kila siku, yani tu ile yenye umeamua tu nita surprise my babe. Kila siku yani.
You're a real gentleman mazee.
Yeah.
Hey,
Unaona?
nimekubali hapo. Nikuulize, nini inaweza fanya umchukie hata kama uko na mtoto?
Yeah. Sasa kama na mtoto. Okay, kuna vitu vingi lakini naweza taja tu baadhi yao.
Ile yenye inaweza fanya umwache kabisa.
Okay, nimwache kabisa. Okay. Hiyo lakini hata siwezi dhania kama anaweza fanya vitu kama hiyo. First of all, naweza mwacha tu yani nikigundua anacheza nyuma yangu, ana cheat hivi, naweza kataa, umeona?
Kucheat, kucheat huwezi forgive.
Anafanya kuna vitu unaweza samea na kuna vitu huwezi samea.
Hey.
Umeona? Na kuna vitu pia huwezi move nazo. Umeona? Juu pia ukiwa mloyal, wako pia anakuwa mloyal. But yeye ni mloyal.
Yeah, akicheat unaweza mforgive.
Eh, hey. Hapo kwa kumsamea nayo italingana. Takaa chini kwanza, aniambie sababu yenye imefanya ni cheat. Kama ni kitu ina make sense.
Alikuwa mlevi, acha mimi nikupatie sababu kabla ya cheat. Alikuwa mlevi, akacheat. Utamforgive?
Mbona ulewe alafu ukumbuke kwenda kucheat? Mbona usikumbuke kuja kwangu?
Labda aliona sura fulani, akaona msichana pia ka light skin kana kufanana. Kusimama na hapa tu kidogo. Kama umeangalia kamera,
Pia sitaki nikuumize mguu.
huwezi nime hapo nyuma, yani hapa kwa mawe. So yani ukitani hivi kidogo eh. Umesema kuforgive huwezi.
Italingana. Kama atanipea excuse ina make sense, I will.
Uzuri mkuu ameniambia mmekaa for 3 years na ulimjua pia mlidate date.
Yeah.
Mi naekelea bet tafadhali, ni bet. If you are willing to take it or leave.
Yeah.
Siweke 3000 ni kidogo sana, mko wawili. 3 by 2 ni
6.
6000.
Yeah.
Nishikie simu kidogo, mimi natoa 6000. Mnaangalia simu zenu, nyinyi ndio mnajijua, so mtajiuliza hiyo swali. Naangalia simu zenu, nikipata kasoro ati mtu anacheat na anadanganya, 6000 imeenda.
Yeah. Weka.
Rule ya kwanza tu ni kupange. Kama ni safi, fadhali mna walk out na 6000, nyinyi ndio mnaamua kitu ya kufanya. Nawapatia 3 3, mkitaka kuicombine ni shauri yenu. Uliza mama kwanza, kwanza muulize na wewe pia ujiulize swali, then mniite, niko tu hapo na waangalie.
Good. Tuache hii pesa.
Bye.
Sichukue.
Tuchukue.
Eh, tuchukue doa. So uko honest, mimi niko honest. Nini ingine tunaficha?
Sawa. Hakuna.
So come through tu.
Kocha
Wewe kuja bana.
100.
Yeah.
100% kuja mimi nikupe simu yangu. Tumpe. Tumpe. Sawa.
Lakini kwani umeamua?
Si mimi nakutrust. Na sio unanitrust, tunaaminiana. Sinishi tu kumpea simu.
Ekelea 6K.
Leta 6K. Unampea simu.
Sijakupata na makosa, hujanipata na makosa. Siko sawa? Mm. Shika 6K.
Yaani password kwa simu nakuja. Ya, mi naje. Nianze na boy child.
Anza nayo.
Ndio nikipata shida mimi hata siangalii ya girl child.
Mm.
Tuna proceed, tunasema mambo kuisha.
Sawa.
Kama una tense.
No.
Lakini utamforgive, si ndio? Na mtu anatumia hii simu,
Mm. Ni mimi tu.
so usiseme ni Mike, sijui ni Deno, sijui ni nani aliniomba simu.
Mm, ni mimi tu.
Hakunanga mtu omba simu kuchat na mtu kila siku.
Ni mimi.
Unajua ukiona pesa mavijana wako unaanza na the neno honi. Tunaona wasichana wangapi wamekuandikia beba mhoni. No results found. Smash. No results found. Did you come inside? No results found. Then pregnant. No results found. Hakuna msichana amekwambia uko pregnant. Kitu. No results. Kuja uone, kuja uone, usikuwe na wasiwasi. Unatafuta DIC zote. No results found. Ona tu Dixon Paint. So hiyo si nini nilikuwa na PUSSY. No result. Threesome siku hizi nimeona watu piga no results found. Nipima ni za squat. Maybe alifanya msichana lina squat.
Mhm.
No results found. SEX. No results found. Love. Bep ni wewe.
Mm. Hebu kwanza na confirm number. Yeah.
Confirm. Si namba yako.
Yeah.
Babe, bado ni wewe, achana naye. Sweet. Bado ni wewe, achana naye. Kiss ni wewe, na mnaongea mambo mengi mengi. Abortion. No results found. Ndio maana uko na psyche na hii 6000.
Si nakwambia, we loyal. Tunaaminiana.
Na nikuwekea hapo peta yako.
Mm.
Anyone anatumia simu yako kabla tuanze? Hmm?
No.
Sawa, that's good. Nimekawia kupatia na pesa hadi pesa yangu inaoza kwa mfuko. Cha leo ni donate.
Mm.
Leo tuanze maneno yako. Did you come inside? No results found. Smash. Tuangalie. Umemsave aje?
I love.
Sikuona smash kwake, naona smash hapa na huyo si my love. Mkuu, hebu kuja kidogo men's conference. Kuja tunasema baby girl, tungoje hapa. Hatukimbii, siwezi hata toroka, sina. So naona smashed. Sawa, na usikuje na condoms. I'm safe and ready to be smashed. Ni bibi yako. So maana peke yako.
Tuangalie ni nani. Ni nani?
Duncan,
Unamjua?
rafiki yangu.
Ai, marafiki.
Ndio namba yako.
Hebu. 15 September ati hey, bado tuna meet? Ati definitely yes. Nilishanyoa hata you are already all ready for you. Pia kalishanyoa. Alafu naenda Mombasa bado. Yes, anaenda juu mom ni sick. Anaenda for 3 days, so ujue utalala huku. And the way niko kwa mood ya sex, I want to feel it in my room. Kwanza I saw it kwa simu na I wanna feel it inside. Amecall ati I will come up around 9 p.m. time mtoi amelala. Ati sawa na usikuje na condom. I'm safe and ready to be smashed. Ni bibi yako. Ati nilikuwa nimebuy already, sikuwa nadai kurisk baby. Jamaa anamwambia. Anaambia jamaa nini basi usikuje nazo. The big man like you, I hope can go down on you. Sio kama hiki kimtu yangu akiezi, by the way is no fun when it comes to sex. Ndio maana si enjoy game yako isikuwe boring baby. 17th September. Ati, good morning pretty, niko kwa hao. Si upite juu mtu wako anarudi leo at least. Ninyonye hiyo kitu for the last time. Mabibi yenu wameharibika the last time. So hatukuwa tuna smash tena. The utamu in you is so unbearable. Ati I meant kwa leo baby. Tuta smash I know but hatutakuwa na freedom kama sahii juu hayuko. Kasema niweke live location kwa WhatsApp na kuja and order some KFC. Maana pia nikifika nikule before nikulwe. You have to feed what you eat. Kwanza nadai pesa ya salon nikitoka huku kwako leo. Tuwe fika tuwezi kosana. I was paid yesterday. 18 September ulichizi hadi ukasahau panti. Mautamu ndo zilizidi. Ati guy, ati I don't remember. Unajua I don't do panti sana sana. Sikia bibi yako do panti sana sana. Napenda free mode. Apart from the strokes were very heavy and intense. Sikurudi kwa shop. I went home to sleep my ass off. Nitaikujia weekend, alafu keep everything between me and you. Asijue ulikuja kwangu na pia asijue tulikulana kwa kitanda yetu. Naenda salon in the afternoon. Thanks for the money. Thank you for serving me something tighter and juicy. 7th October, call me back at okay baba. Wakakoliana sijui nini. Bibi yake anasema saa inanyesha hadi Friday maybe or Saturday. To make it Friday afternoon juu naenda Machakos Saturday. 9th October to meet kesho saa 8. Baby utakuja kwa shop ama juu mimi siwezi mind? Ati hapana. That's risky. Kuja tu kwa nyumba so that you can take your panty. Ile alisahau. I forgot about it. See you kesho basi. Hey, very nasty. Hadi na shika tu. Wewe ndo una bet. Una bet ukiwa sure kwa kitu kama hiyo. Oh. Au ni best yako sana mwenye mnajuana vizuri ama distant friend?
Best yangu tunajua na poa.
Si unachezwa hapo basi. Baby girl, jaribu kukutetea uteteki bana.
Nani?
Jiangalilie tu kwa nini si umepigwa simu.
Kuna nani?
Angalia tu messages utajua.
Gani?
Hizo zenye ukiweka password hapo utajua ni gani. Moyo si wewe.
Lakini babe sio hivyo.
Babe, unaita nani babe? Mimi ni babe yako. Unaita nani babe? Of all the people, Duncan, my best friend, unapita na yeye.
Babe sio hivyo.
After everything that I've done for you. Huh?
Hata hakuna
Hakuna kitu mmefanya bro. Sijui nimwite malaya, sijui nimwite nini.
Hiyo si kitu. We mwenye utaki hata condom. Sio ni riski.
kitu ilifanyika.
Hakuna kitu ilifanyika. Unaniuliza? Wana ngoje nitoke nirudi ushughulike na Duncan, si ndio? Hmm?
Babe sio hivyo unafikiri.
Mpaka unaambia scam na condom. Sio vile nafikiria huko kwa akili yangu, najua nini nafikiria.
Alikuja tu tukae kidogo.
Alikam mke sijui nini nini unaambia?
Na anakuja kama nani kwa nyumba ya bwanako?
Ni best yako.
So unamuita
Eh, na unafanya nini?
Si mimi nilimuita, yeye ndo alirequest.
na hiyo yenye ulimwambia sikuje na condoms.
Pia si wewe. Ni ali request akuja na condom.
Unangoja nitoke ndio uite Dancun akam kwa nyumba unamrequest bila condom, si ndio? Nilikuwa nimetoka nimeenda Coast. Issue ya madangu alikuwa msick.
Lakini baby, usitangaze kila kitu.
Usinishike tena. Please, usinishike tena.
Tunaweza enda tukaongea.
Usinishike tena. While I'm speaking, I want to be silent. Siende na kufaa. Ukamua nikitoka utafanya ushenzi na yeye, si ndio? Eh? Am I not speaking to you?
Lakini babe, hakuna kitu ilifanyika.
Hakuna kitu ilifanyika.
Wallahi, hakuna.
Unanitaka kunibeba ujinga?
Babe, si unajua siwezi kucheat.
Shut up your mouth. Funga mdomo yako.
So huwezi cheat na wewe ndio unasema hadi utaki condom yani.
Siwezi cheat.
Funga mdomo.
Hiyo condom ilikuwa ya nini? Ilikuwa ya nini?
So mi nimeenda Coast nitibu madhangu ni msick na nikamwambia mi siwezi enda na wewe because of various reason. Why? Sahii kwenda Coast, kuenda huko ndakupiga.
Lakini babe, usielezane kila kitu hapa. Tunaweza enda tukaongea kwa nyumba, please.
Ndakupiga. Hiyo nyumba sidhani kama tunaenda kuingia na wewe saa hizi. You better shut up na utulie. Nikaachana na yeye, si ndio? Nikamwambia tuwezi enda na wewe sababu mi safari naenda pesa ni kidogo, sio? Umeona? Nienda nishughulikie mama, nirudi. Nikaenda nikakaa huko karibu 2 weeks. Umeona? Kumbe yeye ameshughuli shughuli zake, alete Dancun mfurahishane na wewe.
Lakini si ukuje tuongee tunaweza.
Stop touching me, unashika? Hey, huyu ni nani huyu? Unashika?
Pole basi. Pole.
Unashika?
Sawa. Pole.
Unashika?
Pole.
Don't touch me. Na usisongelee karibu yangu.
Lakini hakuna kitu ilifanyika.
Acha kunipandisha moto kuniambia kuna kitu ilifanyika na unajua vitu ambavyo mmefanya. Ude nimetoka na Efa. Nimetoka naye mbali. Hapa vile unamuona hivi amependeza. Nimetoka naye mbali akiwa 1GB kama kijiti sijui inakaaje. Sasa uko na minyama, unanikula unakulwa.
Sasa baby, hizo ni vitu gani unakuja kunisema kwa kamera?
Shut up. Shut up. Ni ujinga unafanya.
Tunaweza ongea, tunaweza enda kuongea hizo vitu kwa nyumba.
Tunaongea nini? Tunaongea na wewe nini? Tunaongea na wewe nini? Tunaongea na wewe nini?
Pole.
Nipe hiyo simu. Leta. Bring it. Wachana hii simu. Dancun akununulie simu. Umesikia? First of all, nimemfungulia kiosk ya kuuza manguo. Niamke morning. Umeona? Ni rashisili. Nimlete manguo. Akae hapo auze. Umeona? Ndio nitoke niende job zangu tao. Kumbe kwa kiosk ndio pia the same place yenye unafanya usinzi zako. Si ndio?
Lakini hakuna kitu ilifanyika, hakuna hata kitu inaendelea. Hiyo siku tu ali request ya kuja tukakaa.
Ana request aje kwangu?
Yeah.
Kwa bedi yangu kwanza. You still have the guards. Wewe. With all the trust na kuanga nayo kwako, wewe ushaiharibu.
Lakini babe, si unajua siwezi kucheat.
Usiniite babe, please. Usiniite babe. Usi malaya huyu, anaita nani babe?
Babe, usikuwa hivyo.
Ndakupiga, acha kuniita babe, please. Stop calling me, I'm not your baby.
Usiniaibishe. Please.
Nisikuaibishe, wewe ndio umeniaibisha. Umesikia? Wewe ndio umeniaibisha. Umeona? Wewe ndio umeniaibisha kabisa. Sawa?
Sawa basi, pole.
Sawa.
Nisamehe basi.
Nikusamee nini? I was frank. I stick with my own nini rules. I don't forgive. Mungu ndiye anaomba anasameheana, sawa? Eh.
Hii baby, unaweza nisamehe.
Usiniite baby na sikusamei na sijini.
Sijai fanya hivyo tena. Ni shetani.
Hujaifanya umefanya. Ni shetani, shetani yako wapi hapa?
Baby, ni shetani.
Unaona una shetani hapa? Unamuona? Unamuona kando yako? Ako wapi? Wewe.
Baby, nisamehe. Please.
Wewe. Usiniite baby.
Nisamehe, please.
Usiniite baby.
Babe,
Nitakupiga ukinisongea wewe, nitakuumiza.
tunaweza enda kwa nyumba tuongee.
I'll beat you.
Please.
I'll beat you. Songa huko. Don't come closer. Bro, nimetoka nini? Coast. It's so painful. And I have been working hard for that.
Tunaweza enda tuongee.
Acha kunishika.
So,
Unaona? Acha kunishika. Tunaenda kuongea na wewe nini? Na unaenda wapi?
sawa, nisamehe basi. Sita.
Wewe enda huko mahali umezoeana na Duncan.
Usikuwe hivyo.
Namwambia kubaie simu nyingine.
Samehe tu hata juu ya mtoto wetu.
Mtoto nitalea. Nisikuone kwa hiyo nyumba.
Lakini ni wetu.
Ni wangu, si wetu.
Tulipata pamoja. Please. Please.
Wacha kunipigia magoti.
Please.
Mungu ndiye anapigwa magoti.
Nisamehe. Babe, tulipata huyo mtoto pamoja.
Umesikia? Enda church uombe, toka hapo. Unafanya? Hata kama tulipata pamoja nini?
Usikuwe hivyo. Usikuwe hivyo.
Wewe enda utafutane na Duncan huko.
Babe, tunaweza ongea.
Lakini songa, don't songa huko please. Don't make me do my worst, okay? Don't make me do my worst. Sawa? Don't. Hiyo safari malizia peke yako. Sawa?
Hapana.
Sawa, malizia hiyo stress peke yako.
Usinijaribu. Please.
Wewe, malizia hiyo safari unaenda peke yako.
Hapo ulimfanya madharau yenye hata mimi siwezi
Hiyo safari malizia, sawa?
Unaweza nisamehe. Tunaweza ongea nisamehe. Please.
ongea tu na yeye.
Wewe usiongee na mimi. Enda utafute Duncan muongee, hata mlikuwa mnafaa mpatane leo.
But enda tu Duncan pia atakupenda.
Mchukue stori zako zenye umeacha huko. At least anafanya the best thing that yenye sifanyi, sawa?
Hey, please.
Nitakupiga. Malizia hiyo safari.
Please.
Sawa?
Tunaweza ongea lakini.
Tunaongea na wewe nini? Malizia hiyo safari na usinipate.
Tunaweza ongea. Please.
Nitafika Duncan.
Luwere, Luwere, Nyasaye akulinde. Asiye hiyo kitu sema kitu.